Habari za muda huu. Kwa majina yangu naitwa Juma Kupewa kutoka Kupewa TV. Hivyo leo niko Dar es Salaam maeneo ya Madale, nimekutana na dadangu hapa anaitwa Adija. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine atakwenda kutuelezea, je, mapenzi yanaweza kawa ni chanzo cha mtu kupata magonjwa ya akili? Swali kwake dada Adija. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Hadija kama alivyo nani hapa mtangazaji wetu. Mapenzi ni kweli, mapenzi yanaweza kufanya akili kahama. Mapenzi yanauma sana sana tena. Mapenzi yanaweza kukufanya ukamdharau mama. Mapenzi yanaweza kukufanya usile chakula mwanzo asubuhi hadi jioni. Sasa hebu nifikirie, tayari unapokuwa hauli chakula, tayari unatengeneza vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaenda vinaenda, au unaweza mapenzi yanaweza kukuletea msongamano wa mawazo mkubwa sana. Msongamano wa mawazo unakuta siku ya siku utaathiri ubongo. Sasa niambie, maana ubongo pia ni kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Tayari ubongo umeshapata dosari, unafikiri nini kinachokuja? Kwa kweli mapenzi ni kweli, mimi nasema anaweza kufanya mtu akili kahama.
Katika makuzi yako ulishawahi kumshuhudia mtu akitaka kujidhuru, mfano kujinyonga kwa sababu ya mapenzi?
Hapana, sijawahi kumshuhudia, ila kuharibika, yani mapenzi yanaweza kufanya mfumo wa maisha yako, mtu akakuharibia mfumo wa maisha yako. Mapenzi he.
Kivipi yani akakuharibia mfumo wa maisha kivipi?
Kwa mfano, labda nijitolee mimi mfano. Mimi niliwahi kuishi na mwanaume. Mwanaume unaishi naye hana chochote. Mwanaume anakwambia tufanye hiki tufanye hiki, lakini anakuwa hana chochote, kila kitu inakuwa ni wewe. Unasema leo huyu hana, acha nipambane naye, iko siku tutainuka. Alafu siku ya siku anakuja kufanya kitu ukatili mkubwa sana. Tayari anakuwa ameisha kufanya, yani unaweza usipate hamu tena kuishi na mwanaume, usiolewe. Yani kwa kweli mapenzi nashindwa kuelezea. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana.
Kwa hiyo anaweza kukupa msongo wa juu wa mawazo ambao ukakufanya ushindwe kufikiria zaidi.
Hey, anakutia aibu. Ndio.
Anaweza kukutia aibu.
Ndio aibu.
Mwanamke pia anaweza kumtia aibu mwanaume na mwanaume pia anaweza kumtia aibu mwanamke, the same same inatokea.
Ndio.
Na unafikiri migogoro sasa ambao unatokea kwenye ndoa, labda solution ni kuachana?